Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambapo tunaenda kujifunza neno lako. Akiwa katikati yetu, hakuna miongoni mwetu aliyetoka juu, ila wewe uliyetoka juu, unayejua mambo ya juu, ukatupe neema ya kuweza kuyapambanua na kuyafunua. Lakini zaidi ya yote, ukalifunue neno lako kwa nguvu na uweza. Asante kwa sababu kila uliyemkusudia una haja naye na una jambo la kusema naye na la kufanya naye siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya semina, tutakuwa tuna semina ya siku 4. Na kwangu mimi nilikuwa naangalia naona bado ni ndogo sana, lakini itabidi tujibane hapo kwenye hizo siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Na hii semina kwa kweli utakuja kunielewa zaidi siku ya mwisho, lakini ni maalum sana kwa wale waleta mapinduzi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama ndani yako una namna na una hamu na una kiu ya kufanya vitu vya tofauti, basi hii semina ni ya kwako sana. Kwa hiyo wewe kuwepo hapa kuanzia siku ya kwanza sio bahati mbaya. Kuna vitu Roho Mtakatifu atasema na wewe utaelewa sana sana sana. Lakini nguvu za Mungu zitakuwepo toka siku ya kwanza mpaka siku tunaenda kumaliza. Ni kuhakikisha hili neno linakuwa halisi kwenye maisha yako. Na katika hizi siku 4 tutakaa katika maeneo matatu muhimu. Na eneo la kwanza ni la neno, ambalo nitaelezea vizuri namna Mungu anavyofanya kazi kwa neno. Sehemu ya pili nitazungumzia kwa habari ya pregnancy au ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Na nitazungumza wanawake wanapokuwa kwenye hilo eneo la ujauzito. Sasa sizungumzii kwenye uzao wa uzao wa kibinadamu, maana mimi sio mkunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitazungumzia katika ulimwengu wa roho namna inavyokuwa. Alafu sehemu ya tatu nitazungumzia uzao au uzazi. Na nikiwa nazungumzia utajiona uko kati ya haya makundi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya makundi yote matatu Mungu anataka kushughulika nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Geukie mwenzako mwambie umefika hapa kwa kusudi maalum. Mwambie you are a game changer. Hata kama hujui Kiingereza mwambie you are a game changer. Atatafuta dictionary ataangalia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi leo naanza kuweka kama msingi wa safari ambayo tunaendea. Tasoma kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Naomba nisomee. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tena urudie tena mstari wa 4 na wa 5.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa.
Ukisoma hii mistari, huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Yeremia. Kuna siku Mungu alimtokea, neno lake, neno la Bwana likaja juu yake. Na Mungu akaanza kuzungumza na Yeremia.
Anasema neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anazungumza lugha ngumu sana, na huu ndo mstari pekee kwenye Biblia unaotuonyesha kwamba kumbe maisha yetu hayajaanza tulipokuwa tumboni kwa mama. Kuna watu wanafikiri maisha yao yameanza baada ya kuzaliwa. Kuna wengine wanafikiri maisha yao yameanza siku walipotungwa mimba ndani ya tumbo. Lakini ukisoma kwenye huu mstari anasema, neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla Yeremia hajaumbwa kwenye tumbo la mamake, Mungu anasema mimi Mungu nalikujua. Swali la kujiuliza, alimjulia wapi? Anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako, manake kabla mamako hajashika huo ujauzito, mimi Mungu nalikujua. Hapa inaanza kutupa kuelewa kwamba huyu Mungu anamjua Yeremia kabla Yeremia hajaingia tumboni mwa mamake. Manake kabla Yeremia hajaingia tumboni mwa mamake alikuwepo sehemu, si ndio? Alafu anasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kutakasa manake ni kutenga kwa ajili ya shughuli maalum. Anasema kwanza nilikujua, lakini hata kabla hujatoka nilikutakasa. Manake nilishakuandaa kwa ajili ya kazi maalum. Alafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini hivi vitu vyote ambavyo Mungu anazungumza na Yeremia, anazungumza na Yeremia kwamba kabla haujawa ndani ya hilo tumbo, kuna sehemu nilishamalizana na wewe. Manake inaanza kutufikirisha, kumbe kabla Yeremia hajaingia ndani ya tumbo, Yeremia alikuwepo sehemu. Yeremia ni nani? Yeremia ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kutupa uhakika kwamba aha, kumbe Yeremia sio Yeremia. Yeremia ni nani? Ni roho. Alipoingia tumboni mwa mama yake, Mungu alisha finalize maisha yote ya nani? Maana yake kwa urahisi, kabla haujatungwa mimba, Mungu alishamaliza kwa habari ya mwanzo wako na mwisho wako. Lakini aliyafanya hayo mambo bado ukiwa haujaingia tumboni. Maana yake ni hii. Maana yake kumbe katika ulimwengu wa roho, roho zipo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alipo kuna roho za watu wengi zipo huko na zinaishi huko. Alafu Mungu akiangalia, anaangalia wapi ambapo hiyo roho ameikusudia. Kwa mfano, Mungu akisema nataka John Sembatwa, anazungumza kwenye ile roho, John Sembatwa awe rais wa Tanzania. Kitu Mungu atakachokifanya kwa sababu ya lile neno, Mungu atatafuta wazazi wanaotafuta mtoto Tanzania, sio Kenya. Alafu anaidumbukiza ile. Kwa hiyo ile roho ikija ndani ya mzazi, Mungu ameshaitamkia vile ambavyo vinatakiwa kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maana yake hapo ulipo, na nitakuonyesha kwa mifano, hapo ulipo tayari una mwanzo wako na una mwisho. Ndio maana unaelewa kumbe kama maisha ya mtu hayaanzi anapozaliwa, unaweza kuelewa Ni gharama na ni tatizo kubwa kiasi gani kwa ulimwengu wa roho mtu akitoa mimba. Mtu anapotoa mimba hatoi mimba, ila kwa sababu ile roho toka haijaingia kwenye tumbo ilikuwa na kusudi, na imeingia kwenye tumbo ina kusudi. Kwa hiyo unachofanya hauui mtoto, una abort kusudi la Mungu, na ile roho inarudi ilipotoka. Ndio maana tumekutana na kesi nyingi. Watu waliopitia changamoto mara nyingi wanafika sehemu wanapata changamoto ya kupata mtoto. Kwa sababu ili unaposhika ujauzito, haijalishi ni mazingira gani ya ujauzito, manake Mungu ameiamini ile roho kwamba akiiweka tumboni mwako utaitunza na utaikamilisha kile kitu ambacho Mungu kakuamini nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda taratibu, maana leo ndo naweka msingi. Amen. Utaelewa, tumgeukie jirani yako. Mwambie usipomuelewa Sunbella unahitaji maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Napokuaga kwenye sehemu naambia Mungu, naomba unipe neema ya kukaa kwenye ofisi ya ualimu. Haya. Ninaomba wadada watatu. Wadada watatu wasimame hapo. Naangalia hao ni wadada watatu, si ndio eh? Amen. Hii karatasi imeandikwaje? Ndio utaelewa maana ya shule kama hujua, usijui kusoma. Semina pia nayo inakuwa ngumu. Hii imeandikwaje? Hii imeandikwaje? Hii imeandikaje? Na hii imeandikwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekwambia kabla Yeremia hajaingia tumboni mwa mamake alikuwepo rohoni, si ndio eh? Alikuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa hizo roho zilikuwa alipo Mungu. Na Mungu zile roho huwa anazitamkia neno ili zije duniani. Haziwezi kuja duniani bila kuwa na neno. Kwa hizi roho, labda tutoe mfano. Hapa ndo kwenye kiti cha enzi cha Mungu na hapa ni mbinguni, amen. Ila mimi sio Mungu. Hizi roho zipo nyingi sana huku. Na hizi roho zinahitaji kuja duniani. Kitu Mungu anasema, anatamka neno kwamba wewe roho ukienda duniani utakuwa kiongozi wa Tanzania. Anakuwa na roho nyingine anatamka kwamba wewe ukienda duniani utakuwa mfanyabiashara. Wewe ukienda duniani utakuwa mtumishi wa Mungu. Akishatamka hivi, kama huyu mtumishi eneo alilopo na analotakiwa kufanya kazi ni Tanzania, kama kiongozi anatakiwa kuwa Tanzania, na kama mfanyabiashara anatakiwa kuwa Tanzania, baada tu ya Mungu kuona wakati umekaribia wa huyu mtu kufanya kazi, Mungu anaanza kuangalia Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na akiangalia Tanzania, anaangalia Tanzania wapi ambapo atamdumbukiza mfanyabiashara. Maana roho haiwezi kuwa roho bila kuwa, haiwezi kuingia duniani bila kuwa na mwili. Kwa ili ingie duniani, anatafuta sehemu ambayo wana uhitaji wa mtoto. Sasa nisikilize, haijalishi kitendo kinafanyikaje, unaweza ukawa mtu anabakwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiangalia roho anaona huu ndo wakati wa roho ilitakiwa kuingia duniani. Kwa kitu Mungu anachokifanya, Anachukua ile roho, anakuja anairuhusu inaingia kwa nani? Kwa huyu mama. Unaitwa mama nani? Mama Rahma. Kwa anairuhusu roho inaingia kwa Mama Rahma. Mama Rahma ndani yake anashika ujauzito, alafu kitu alichokibeba ni nani? Alafu unaitwa nani? Anaenda kwa Julieti, anaweka mfanyabiashara. Alafu anakuja kwa nani? Stella, Maria Stella. Kwa Maria Stella anaweka kiongozi. Hawa hawajui ndani yao wamebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu akimwangalia Rama hamuoni tu Rama, ila ameona amebeba nani? Shetani akimwangalia Rama hamuoni tu Rama, ila amebeba nani? Na shetani anajua kwamba huyu anayekuja anaweza akaleta mapinduzi sana Tanzania. Kwa shetani akianza kuibua vita, hainui vita kwa Rama, ila anainua vita kwa nani? Lakini Rama hajui kwa nini hii vita inakuwa juu yake. Vita inayopigana kwa Rama sio kwa sababu ni mjamzito, ila ni lile neno alilolibeba nani? Kwa hiyo unaweza kuona ghafla Rama hakuwahi kuvamiwa na nguvu za giza, alafu ghafla Rama anaanza kusumbuliwa na nguvu. Anajiuliza imekuwaje kwaje? Kumbe ndani ya Rama kuna kitu ambacho amekibeba. Na adui akikiangalia hicho kitu anaona ukubwa wa kule Rama anapotakiwa kwenda. Akiangalia kwa Maria Stella anaona kabisa namna ambavyo kiongozi huyu akija ataleta hiyo transformation. Kwa anaanza kuleta fujo, anaanza kumwataki kiongozi. Lakini kwa sababu akimwataki kiongozi, aliyebeba kiongozi ni Maria Stella, vita inaibuka juu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akimwangalia Rama, hamlindi tu Rama kwa sababu ni Rama, ila akimwangalia Rama kuna kitu cha thamani ambacho amekitamkia, na hicho hataki kabisa kipotee, na hicho kitu ni mtumishi. Ndio maana inafika sehemu unakuta una vita na hujui hiyo vita imetokea wapi. Sasa nisikilize. Baada ya mistari michache, Yeremia akaonyeshwa na Mungu fito wa mlozi. Akaulizwa, Yeremia, unaona nini? Akasema, ninaona ufito wa nini? Alafu Mungu akasema hivi, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Maana yake ni hii, wakati hili neno lipo huku ndani, Mungu hamwangalii Rama. Kitu cha kwanza analiangalia neno. Lakini ukisoma mstari anasema ninaliangalia neno langu, sio neno lako. Nataka ukamate hicho kitu. Ni muhimu sana. Anasema ninaangalia neno. Manake huyu mtumishi sio mali ya Rama. Mungu akiangalia kwa Rama, though huyu mtumishi amebebwa na Rama, lakini Mungu akiangalia analiona neno lake ndani ya nani? Manake kumbe unachotakiwa kumanifesti hapa duniani sio cha kwako. Ndio maana hata siku moja hauwezi ukatamani ufanikiwe kuliko Mungu anavyotamani wewe ufanikiwe. Kwa sababu hicho kilichoko ndani sio cha kwako, ni cha nani? Na yeye anasema ninaliangalia neno langu Biblia zingine zimesema ninalifuatilia neno langu ili nilitimilize. Biblia zingine zinasema ninaliangalia, zingine zinasema ninalifuatilia. Maana yake kumbe toka siku ya kwanza hili neno limeingia kwa Rama, Mungu hakukaa pembeni. Mungu alianza kulifuatilia hili neno. Na sio tu kulifuatilia neno, analifuatilia alafu anahakikisha hilo neno linafanyaje? Linatimia. Kwa nini alifuatilie neno? Sio kwa sababu anakupenda, ila kwa sababu ni neno lake. Hilo neno likitokea sio faida yako, faida. Ndio maana ukianza kuelewa hivi utagundua kumbe maono yaliyoko ndani yangu sio ya kwangu, ila ni maono ya Mungu. Na kama sio maono yangu, manake kumbe nachotakiwa ni kujua anataka nifanye nini. Lakini namna gani hicho kitu kitatimilika sio kazi yangu, ila ni kazi. Manake kumbe katika ulimwengu wa roho yuko anafuatilia. Swali la kujiuliza, anayefuatilia ni nani? Mungu anasema analifuatilia. Je, ni Mungu mwenyewe anafuatilia? Mungu hawezi kufuatilia kwa kila mtu. Manake kuna malaika ambao kazi yake ni kufuatilia hilo neno. Toka hilo neno linaingia ndani ya tumbo la mtu, Mungu huwa anafuatilia hilo neno. Na sio tu analifuatilia, anahakikisha hilo neno linatimia. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kumbe neno lilipoingia kulia na kushoto, kuna malaika wanaoweka vituo kwa watakatifu. Hawa malaika wanaanza kuhakikisha huyu mtoto mtumishi lazima awe mtumishi. Sasa mama hajui, lakini katika ulimwengu wa roho kuna macho usiku na mchana yanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni nini? Manake kila mtu aliyekuja duniani, huyo mtu ni neno. Kila mtu aliyekuja, ikitokea umezaliwa, kuna neno ambalo umezaliwa nalo. Hili neno la kuwa mtumishi likiwa ndani ya Rahma linachukua mwili. Likishachukua mwili, Rahma anajifungua. Akijifungua, manake mtumishi ameshaingia katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Nataka ukamate sana mfano, kwa sababu nikianza kukufundisha nitabezi sana kwenye hili. Kwa ukimgeukia jirani yako hapo, huyo jirani yako ni neno. Sasa swali la kujiuliza, imagine neno ni mtumishi, alafu huko unauza mtumba. Alafu Biblia inasema hivi, huliangalia neno lake ili ulitimilize. Rama kashajifungua. Naomba mtoto mmoja wa Rama. Mtoto mmoja wa Rama namuomba. Bora ungekuja, maana ungekuja mnene kuliko Rama ingekuwa shughuli. Rama anajifungua, alafu huyu mtoto anazaliwa akiwa mtumishi. Mtoto akizaliwa mtumishi, Mungu anasema analiangalia neno lake afanyaje? Alafu ghafla huyu mtoto mtumishi, kwa sababu hajui kilichoko ndani yake, ghafla ndani yake anaanza kutaka kuwa mwanasiasa, alafu anaanza kuingia kwenye kampeni, kuingia kwenye vyama mbalimbali. Kitu ambacho kinatokea, Mungu kwa sababu anamfuatilia atimize, kila atakapokuwa anaweka bidii kwenye siasa, Mungu atakuwa namba moja kumdisappoint. Ninaliangalia neno langu. Sasa hili ni neno. Leo liko kwenye kampeni za Chadema na ameshaweka hela nyingi. Mau yuko kwenye CCM, ngoja ni balance na TLP na vyama vyote, maana na wanangu kila kona. Huyu amekuja kwenye kampeni za siasa. Mungu anasema ninaliangalia neno langu ili usirudi kabla.
Ninaliangalia neno langu ili nifanyaje? Atakapoingia huku anaweza akawa anaonekanika na uwezo, anaweza akaweka hela nyingi, anaweza akawa na bidii, anaweza akawa na shule nyingi, lakini ghafla anashangaa kwenye chama, ili aingie tu kugombea kuwa mbunge, jina lake wanalikata. Anaweza akaja kwa mtumishi, mtumishi akamwombea, mtumishi akiomba bila kudiscern atasema mkono wa Bwana uko juu yako, na Bwana anasema no, that's not true. Atakaa huku atapigika sana. Atahama kwenye siasa, ataenda kulima shamba. Alafu Mungu ndo anakuwa muhusika wa kwanza kuhakikisha shamba la matikiti limezaa mapera. It's God himself. Na kadri anavyozidi kuomba kwamba Mungu ninaomba unisaidie ili kile ambacho umeniumbia kitimie, ndivyo kila siku vitu vyake vinavyofanyaje. Siku akifahamu akaja akaingia kwenye utumishi, hakuna mtu awaye yoyote anayeweza kumzinga, wala hakuna aina yoyote ya ushindani, kwa sababu kadri utakavyotumia nguvu nyingi kumpinga na kumwataki, Mungu ataliangalia neno lake ili lifanyaje. Na kwa sababu wewe unahusika kutokutimiza neno lake, Mungu anakubanchua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, wakati tunaanza kuweka msingi, kilichoko ndani yako ndicho unachokifanyia kazi. Swali la kujiuliza, je, unaniruhusu baada ya hapa niseme Mungu, neno ulilomuumbia kwa kila mmoja wapo, angalia ulitimilize? Kuna watu hapa ndani watasema mtumishi, subiri kwanza, kwa sababu wanajua Mungu akijibu tu hayo maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndio maana duniani, njoo mmoja mwingine aliye na karatasi, aliye na karatasi. Ndio maana duniani kuna hawa watu ambao they know what they are doing. Na hawa watu unaweza ukawakuta wako kwenye field yako. Hawa watu waga watumii nguvu sana, whether wanaomba au hawaombi, lakini whether kaokoka au hajaokoka, lakini akishakaa kwenye nafasi anayotakiwa kukaa, hakuna mtu yoyote anaweza kushindana naye. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka. Umenisikia? Wewe ni kiongozi na umeingia kwenye uongozi umeokoka, lakini Mungu alivyokuandaa wewe ni mwimbaji mzuri sana. Ukawa papo, ukawa unafunga, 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 lakini utamwona huyu namna anavyotereza kama kakanyaga ganda la ndizi. Na the more unavyofunga na kufunga, vitu vyako vinakuwa vigumu. Alafu mwisho wa siku ukimwangalia Mungu unamwona kama Mungu mwenye upendeleo. Lakini kumbe kuna sehemu unasubiriwa. Swali baya ambalo ukweli wake unauma, katika lile neno ulilopewa limefungwa na majira na nyakati. Wakati analiachilia lile neno, alisema kabisa, mwanangu, hii roho ikienda duniani, itakapofika miaka fulani, labda 30, nitaanza kujifunua kwako mpaka miaka 60 utakuwa umemaliza kusudi langu. Imagine, anapofikisha miaka 60 ndo anapata prophecy kwamba yeye ndio kiongozi. Ndo anaanza kujitambua. Asante mke wangu, huo ndo usaidizi. Anapofikisha miaka 60 ndio hapo anagundua kwamba ndo anaanza kuota ndoto, I'm a leader. Anaenda kanisani, anatoa sadaka ya shukrani kwamba I realize myself kwamba nimekuwa designed kuwa leader. Alafu wakati huo kiongozi, unaingia kwenye chama, unakutana na kiongozi ambaye anajua ana uongozi, ana miaka 23. Yeye kalianza kusudi, kaingia akiwa analijua na ndo analianza kusudi. Wewe umejua ukiwa unamaliza kusudi. Geukie jirani yako.
Mnaweza kurudi kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka niweke huo mfumo. Sasa kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu aliyopo hapa ana neno ndani yake. Na katikati yetu kuna wanaolijua na wasio, kuna walio katika mstari na wasio katika. As long as uko kwenye hii semina, tunapomaliza utajua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Geukie mwenzako mwambie tunaanza semina. Huu nitaka niweke msingi ambao utauelewa sana. Lakini sasa hivi ndio tunaanza somo. Kitabu cha Isaya. Usingeelewa kama nisingeweka msingi. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Rudia tena.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Isaya 7:14 hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni nabii wa Bwana. Siku moja wakati anaongea na wana wa Israeli, ghafla akaona vision. Akaona maono. Na maono aliyoyaona yalikuwa ni ajabu sana. Akamuona bikira anachukua mimba. Alafu ghafla huyo bikira anazaa. Alafu akafanikiwa kuona jinsia ya mtoto. Akasema akazaa mtoto mwanaume. Ukisoma kwa jicho la kinabii unaweza kuelewa dimension aliyokuwa anatembea nayo Isaya. Kwa sababu ndani ya muda mchache aligundua mwanamke ni bikira. Ndani ya muda mchache akaona kashika ujauzito. Akiendelea kuangalia akamuona anazaa. Lakini alipozaa, wakati huo wa kuzaa akawa na uwezo wa kuona jinsia ya mtoto. Akasema huyu mtoto ni mwanaume. Lakini asema hivi, hakuishia tu kuona hapo, akaona mtoto jina atakalopewa. This prophet was another level. Alafu akasema kwa watu kwamba kuna majira atafika, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, alafu huyo mtoto atapewa jina na hilo jina ataitwa Emmanuel. Isaya akakaa akawa anasubiri huo unabii utimie. Na kuna watu ambao kazi yao ni kufuatiliaga unabii. Wapo hata makanisani. Yaani wao wanajua kila kitu. Wanakueleza mpaka dakika ya prophecy ilivyokuwa. Kuna kipindi cha Isaya nao hao walikuwepo. Wakasubiri unabii utimie mpaka wakafa. Na Isaya akafa. Toka prophecy imetamkwa mpaka Mariamu anazaliwa ilikuwa ni muda wa miaka 700. Toka Isaya anatoa ile prophecy mpaka kipindi cha Maria kuwepo ilikuwa ni miaka mingapi? 700. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo miaka 700 hakuna aliyeona kama ile prophecy imetimia ama, manake walisubiri mpaka wakamwambia Isaya, you are a false prophet. Baada ya miaka 700 Mungu akiwa katika ulimwengu wa roho anajua kwamba haya ndo majira na wakati wa mimi kumleta Maria duniani. Lakini kabla Maria hajaja duniani, Akaishika roho ya Maria, akaitamkia kwamba utaenda duniani, hautakuwa na mwanaume yoyote, ni Yusufu, na utashika ujauzito bado ukiwa haujamjua mwanaume yoyote, ila utakapoposwa tu utashika ujauzito. Alafu akaichukua ile roho akaidumbukiza ndani ya tumbo la mama yake na nani? Na Maria. Unanielewa vizuri kwa ule mfano eh? Mama yake na Maria akashika ujauzito, akazaa, akamjifungua mtoto, akamuita nani? Maria. Maria anaanza kukua akiwa hajui chochote, lakini ndani yake amebeba neno. Nisikilize, whether unajua au haujui, haubadilishi lile neno ulilobeba. Maria anaingia duniani, anakuwa kama wanawake wengine na anakuwa na marafiki wanaitwa mashosti. Anapiga story kama wanawake wengine, lakini ndani yake kuna kitu ambacho ni tofauti na wanawake. Lakini ukiwaangalia kwa macho ya nje wote ni sawa. Na ndio hapo tatizo linapoanzaga. Ukikaa na wenzako unajiona wewe ni sawa na wenzako. Ngoja nikufikirishe. Umewahi kujiuliza kabla ya Yusufu kumposa Maria, hakuna wanaume waliokuwa wanampenda Maria kihali ya kawaida? Au Maria hajawahi kufall in love na mwanaume mwingine? Hajawahi kujaribu kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine? Kila akijitahidi kupenda, Bwana analiangalia. Alafu akiliangalia neno lake anamkuta Patrick, sio Yusufu. Ndo hapo anaanza, unamtumia WhatsApp hajibu, na una uhakika yuko online. Lazima tulifikirie kwenye maisha ya level ya kawaida. Manake huyu Maria kwenye eneo la mahusiano hakuwa na adha. Ngoja nikupe mfano. Mfano mzuri ni wewe hapo. Inawezekana kabla hujaolewa au ulikuwa na maboyfriend pia, si ndio? Sema ndio. Na kuna wengine hawajaolewa lakini wana kasiri tayari. Sasa kama neno lako limetamkwa kama Maria, kwa sababu issue ya Maria alitakiwa mwanaume mmoja tu ambaye yuko connected na ukoo wa Daudi. Ni mwanaume mmoja tu. Yaani mbingu zitafuatilia mahusiano ya Maria kuhakikisha Maria hafanikiwi kwenye eneo la mahusiano kama hayuko na nani? Na Yusufu. Kwa unaweza ukaelewa aina ya mahusiano kwake ambapo ilikuwa ni ngumu. Na ugumu wa hayo mahusiano ni kwa sababu ya neno lililoko ndani yake. Nisikilize. God is very serious. Kuna wakati akiweka neno ndani yako, huwa anaangalia mpaka watu watakaokuwa karibu na wewe. Manake kama nilikuwa nafikiria kama Maria angekuwepo kipindi hichi, angesema mimi nina spiritual husband, kwa sababu rafiki zangu wote wanaolewa nawaona, lakini mimi kila nikijaribu, Kwanza hata wanaume hawahisi, hawajui kama ninawapenda. Yaani ni kama hawanioni. Wanaume wote wananiita dada, dada, dada. Hakuna anaye cross. Na mwanaume yeyote akijitahidi kumpenda Mariam, cha moto atakiona. Na nyuma ya mahusiano kutokwenda yuko nani? Kwa sababu ya neno aliloliachilia ndani yako. Na ndio maana ukibeba neno la Mungu, kama hilo neno lina ukubwa, Mungu anahusika paka aina ya mume atakayekuoa wewe. Ndio maana wakati mwingine msitusumbue sana kwenye deliverance. It's not about spiritual husband. Sasa ikafika siku ambapo ilikuwa ni wakati wa Mungu kuingilia kati. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kama una tabia mbaya usiseme mimi ni Maria, ndio maana sipati mtu we. Kuna watu kwa haya mafundisho hata washapata kakichaka cha kujifichia. I'm also Maria. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno likija, Mungu analifuatilia. Kuna hadi aina ya marafiki. Nitakufundisha tutakapofika kwenye pregnancy. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpaka aina ya marafiki Mungu ana chip in. Analeta visa visivyo na sababu, alafu ghafla wanadisappear. Unaomba Mungu nitengeneze, nijaze hekima, niwe mtu mwema, nipatane na kila mtu. Ukishasema amen, marafiki sita hawapo. Na ukijitahidi kujibembeleza, ugomvi unakuwa mkubwa zaidi. Fungua Biblia yako kitabu cha Luka. Baada ya miaka 700 kupita, hichi ndio kinakitembea kitabu cha Luka mlango wa kwanza, nisomee mstari wa 26 mpaka 35, ndio mstari ambao namaliza nao. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 35.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariam akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuiangalie hii mistari vizuri, amen, ambayo tunaenda kumaliza nalo. Ukisoma ule mstari wa 26 na 27 anasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Swali la kujiuliza, kwa nini mwandishi anatutajia mwezi? Anasema mwezi wa sita. Manake kumbe kwenye spiriti Kwenye roho ya Maria kulikuwa kuna package ya wakati wa kilichopo ndani yake kuweza kujifunua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwandishi anasema ulipofika mwezi wa 6 malaika akatoka alipotoka. Manake mwezi wa 5 malaika alisubiri na hakutumwa. Lakini ulipofika mwezi wa 6 malaika akaondoka. Biblia inasema alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Ulipofika mwezi wa 6, Mungu anamtuma malaika aende kwa Mariamu. Alafu Biblia inasema wakati huo Mariamu alikuwa ameposwa. Nataka uone kitu hapa. Kumbe kulikuwa na majira ya Mariamu kuposwa. Na kuposwa kwa Mariamu hakukutakiwa kwenda zaidi ya mwezi wa 6. Kwa sababu Mariamu anapoposwa kimila za kipindi kile, mwanamke anafungwa kuweza kubaki na huyo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika alikuwa anasubiri Yusufu amlock Mariamu, apeleke posa kwa Mariamu, kwa sababu ni lazima awe na Yusufu. Lakini Biblia inasema kipindi hicho ambacho posa imetolewa ni lazima ilikuwa ni chini ya mwezi wa 6, kwa sababu ndani ya mwezi wa 6 malaika anatakiwa kuja kwa Maria ambaye tayari ameshakuwa connected na nani? Na Yusufu. Umewahi kujiuliza, hata kama Yusufu angekuwa hajajipanga na hela ya mahari atake kupeleka mwezi wa 12, Mungu angeingilia kati iwe chini ya mwezi wa 6. Manake milango ya Yusufu ingefunguka chini ya mwezi wa ngapi? Kwa sababu mwezi wa 6 lazima malaika aje, na akija lazima amkute Maria ameshakuwa connected na Yusufu. Ngoja nikwambie, ukielewa hivi vitu unaweza ukaanza kuomba katika ulimwengu wa roho mpaka majira ambayo unataka kuchumbiwa. Maanake utasema katika ulimwengu wa roho kilichotamkwa kwenye spiriti yangu kwenye eneo la mahusiano ndicho hicho nataka kimanifest. Ukitamka hivyo alafu Yusufu wako amepanga kukuoa mwaka elfu ngapi? 3000, kwa sababu mambo yake hayajakaa vizuri. Kwa sababu ya hizo declaration lazima ulimwengu wa roho umsaidie, kwa sababu kipindi cha kujiliwa chako kwako kiko mwezi wa ngapi? Wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, mtu jina lake ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo alikuwa anaitwa Mariamu. Nataka tuendelee mstari wa 28. Mstari wa 28 anasema akaingia huyo Gabrieli akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Neno la kwanza ambalo malaika anazungumza naye, anamwambia salamu uliopewa neema. Sema uliopewa neema. Nisikilize. Watu wengi wanaamini kwamba Yusufu kwa sababu ndo alikuwa connected na uzao wa Daudi, Yusufu angemwoa mwanamke yoyote ambaye ni bikira angemzaa Yesu. That's not true. Biblia inasema, ukimsikia huyo malaika anasema hivi, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Kumbe kuna neema tayari ilikuwa kwa nani? Ndio maana Mariamu akishindwa kuendelea na mahusiano na mtu ambaye sio Yusufu, alikuwa na uwezo wa kuvumilia kwa sababu ya nini? Neema. Neema inakusaidia kuvumilia na kusubiria kusudi la Mungu hata kama vitu ni vigumu. Sijui kama umenielewa. Neema ya Mungu, Mungu akikwambia wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, unafanya biashara unapata loss mara ya kwanza, loss mara ya pili, loss mara ya tatu, wengine wote wanafunga biashara, lakini bado unaendelea kufanya biashara. Sio kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao. Katika ulimwengu wa roho, kwenye lile neno lina package ya neema. Ndio maana unajikuta unajaribu kuacha jambo pamoja na kwamba linakusumbua, lakini huwezi kuacha. Na utashangaa watu wote walioamua kufanya kama wewe wanaweza kuquit, lakini wewe unabakia hapo hapo, unaendelea na hicho hicho, unaendelea kufanya hilo hilo. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Ndio maana ngoja nikwambie, hakuna mtumishi aliyeitwa na Mungu anaweza akaacha kumtumikia Mungu. Hamna. Ukiacha huna neema, hujaitwa. Ukiona mtu anaacha anachokifanya kwenye hilo eneo, hana neema. Na katika neno kuna package ya neema. Ndio maana malaika anakuja kwa Mariamu anamsikiliza, umejaliwa neema, neema. Kuna neema tayari iko kwako, na kwa sababu ya hiyo neema imekutofautisha na wanawake wa aina yoyote. Kwa Yusufu asingemwoa mwanamke yote, Yusufu ilikuwa lazima amuoe nani? Tuendelee, kuna sehemu tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Nisomee mstari wa 31 mpaka wa 33.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Yaani unajua mimi mwenyewe nilikuwa nikisoma haya maneno siyaelewi. Alafu nikajiuliza Mariamu alikuwa anayaelewaje? Ona malaika anasema tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Hapo Mariamu ni nani? Ni bikira. Anamwambia tazama utachukua mimba. Sentensi ya kwanza inaonyesha namna malaika asivyo mkweli, kwa sababu biolojia inaenda kinyume na unachokiongea. Manake mazingira na elimu nilionayo na neno unalolisema vinakinzana. Anasema tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hutakuwa hauna mwisho. Mariam akisikia haelewi huyu malaika anazungumza juu ya nini. Na ukisikiliza ukubwa wa anachokisema, unahisi yamkini malaika amekosea address. Kwa sababu moja, ngoja nikwambie, hakuna anayemjua babake na mamake na Mariamu. Maanake walikuwa ni watu wasio na majina. Hata wanatheolojia na waandishi wa hizi Biblia hawakupoteza muda kuwajua, walikuwa hawana maana yoyote kwenye jamii. Ukisoma kwa habari ya Yusufu, ukoo aliyotokea una jina. Lakini kwa habari ya Mariamu, manake Mariamu kwao hawajawahi kusikia wala kuona vitu vikubwa vikubwa. Kwa leo analetewa ujumbe ambao ujumbe utamfanya awe mkubwa sana. Nani ya Mariamu haelewi, lakini bora angeambiwa kwamba utakuwa mfanyabiashara. Anaambiwa kwamba utachukua mimba. Na akisoma Old Testament kuanzia Genesis mpaka kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, hajawahi kuona mwanamke bikira akichukua nini. Unaweza ukaelewa pozi alilokuwa amekaa Na namna anavyomwangalia malaika na namna ambavyo ndani yake hakueleweki. Nisikilize, Mungu anapoleta neno, siku zote Mungu huleta neno kubwa kwenye maisha yako ambalo akili yako haiwezi kukubaliana nalo. Ukiona Mungu anakwambia kwenye benki akaunti yako utakuwa na shilingi 5,000 na una 15,000, anza kujiuliza, huyu ni Mungu gani anayezungumza? Mungu anazungumza anapolifunua neno ndani yako, lile neno linakuwa kubwa namna ambayo akili yako inagoma kabisa. Ndio maana watu wengi wamekubaliana kwamba kilichokuaga ndani yao ni mawazo yao, wala hakuaga Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walichokuwa nacho ni kikubwa, na namna maisha yao yalivyo hawaoni namna ambavyo huo ukubwa unaweza ukatimilika. Ukiona Mungu anazungumza na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, vitu ambavyo havikushtui, anza kujiuliza na kuihoji hiyo sauti. Malaika anamwambia, sikiliza, pamoja na kwamba wewe ni bikira, lakini utachukua mimba. Manake anazungumza nini? Anamwambia, sikiliza, katika ulimwengu wa roho tunaanza kuvunja utaratibu uliozoeleka. Na huo utaratibu tunaanza kuuvunja na wewe. Ndio maana watu watajifunza kwako kwamba kwa hili linawezekanika. Nilikuwa nasikiliza siku moja YouTube, mzee mmoja wa Rombo kampiga mke wake, kamchana sikio. Na sababu ni kwamba alisafiri miezi 6 akarudi akamkuta mke wake mjamzito. Mke wake akamwambia, nimepata mimba kwa uwezo wa Mrombo. Hakuelewa. Sasa pata picha, Mrombo kaja kakuta na mimba ipo na haelewi. Maria anaambiwa na anajua ninachoambiwa hakiwezekaniki. Nampenda sana Maria. Alikuja na maswali mawili baada ya kupewa huo ujumbe. Akasema hivi, mstari wa 34, Biblia inasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Swali la kwanza. Swali la pili, anasema maana mimi sijui mume. Na kuna kiulizo kwenye Biblia. Swali la kwanza anauliza, litakuwaje neno hili? Ona, Maria, she was very smart. Hasemi litakuwaje jambo hili, anasema litakuwaje. Unaelewa manake? Manake anajua kinachoongelewa ni nini, na tayari ninajua hilo neno liko ndani yangu, lakini litawezaje, wezekanaje? Anasema itakuwaje neno hili? Maana ninaweza nikaamini, lakini ninachotaka malaika uniambie itakuwaje kwaje? Afu anamwambia kwa sababu sijui mume. Manake malaika niambie hiyo mimba itatoka kwa nani? Na nani atahusika? Na mimi nimechumbiwa. Taratibu za kipindi kile, kabla ya ndoa, ukikutwa na mimba unapigwa mawe mpaka unafanyaje? Unakufa. Anamwambia itakuwaje kwaje neno hili? Manake limeshamsumbua akilini, limeshamsumbua sana, na haoni namna yoyote ya hilo kutekelezeka. Nisikilize, hapa ndipo tulipo wengi. Hata tukijua neno ambalo Mungu ameliweka ndani yetu, huwa kunakuwa kuna swali.
Litakuwaje kuwaje? Yaani Mungu nakuelewa sana. Unapozungumza na mimi kwamba mimi nitakuwa mtumishi wa kimataifa, lakini ujasiri wa kuongea na familia sina. Nikisimama mbele ya watu, nitakachokiandika nikiongea na ninachokiongea ni vitu viwili tofauti ndani ya watu watatu. Litakuwaje kuwaje neno hili? Kwa sababu kitu kimoja, mimi hapa sijamjua mume, manake tayari si qualify. Kwa sababu mimi tayari ni bikira, siwezi kuwa na mtoto. Kwa hiyo unaloniambia hata kama ni kweli haliwezekaniki kutokea kwangu, kwa sababu hali yangu hairuhusu hilo unalolisema liweze kutokea. Ninakumbuka Mungu alipozungumza na mimi kwa habari ya utumishi, nikamwambia, nikamuita Alpha. Nikamwambia hivi, Alpha, hivi unajua Mungu is not serious. Nikamwambia, tulikuwa tuna marafiki wengi. Nikamwambia unajua Mungu, hebu mcheki huyu jamaa, nikamtaja jina. Nikamwambia hebu angalia huyu jamaa namna alivyo, the way his potential, yani kanizidi kila kitu. Hivi Mungu hajamuona huyu jamaa? Alafu kitu kingine kilichokuwa kinanitesa, mimi nilikuwa na aibu. Maisha yangu mimi ni nyumbani, shuleni, nyumbani, shuleni. Nikitoka shuleni, nyumbani nimekaa na mama na baba. Yaani ingekuwa rahisi Mungu akamuita dada Nora, dada yangu. It could be very easy. Lakini anapokuja kuniita mimi kwa ajili ya kukifanya, na hicho ninachotakiwa kukifanya, mimi tayari ninajiona siwezi, kwa sababu ninajifahamu. Naanza kujiona kabisa niko disqualified. Mungu anapoachilia neno kubwa, kitu cha kwanza kinachotokea ndani yako, utajiona hauwezi. Udhaifu wako unainuka. Na kwa nini udhaifu unainuka? Kwa sababu katika huo udhaifu inatakiwa supernatural power iweze kukava huo udhaifu. Ndio maana ukijiona wewe unawezaga tu, yaani kwenye kila kitu wewe unaweza. Unajua kukutana na mtu ukimweza, sasa wale jamaa wanaimba, nakwambia hata mimi naweza. I can sing. Ni basi tu sijaamua kuwekeza, lakini ukamwambia sasa watu wana IT, YT, yani wanaweza hata mimi ndani yangu yani ninajua kabisa na IT, kuna namna na post vitu vyangu kwenye Facebook. Kuna watu they know everything. Everything. Usigusie story, yupo. Na yeye ni mfano kwenye hiyo story. Lakini Mariamu anasema ni kweli Mungu umesema, na kweli hilo neno linawezekanika kuwa kweli, lakini nikijiangalia kuna namna sijioni. Kuna namna sijioni. Na hata kama wewe ni malaika, lakini huu ndio ukweli nilionao. Historia yetu kwetu hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kunisaidia. Familia yetu pia ni ya chini sana. Kuna watu wengine Mungu akikwambia jambo, akikwambia kitu kikubwa, unaangalia familia yako alafu unajiona hakuna atakayeweza kukupata connection. Unaangalia familia yenu unaona the only person mnayefahamiana naye ni katibu kata tu. Na Mungu anakuambia kabisa kwamba wewe ni lazima uje kuwa waziri. Ni lazima ukuwa. Lakini ukijiangalia unajiona kabisa hichi kitu ambacho Mungu anasema mimi kwangu haki. Sikiliza, the moment unaanza kuona weakness, hiyo ni number one qualification. Akamuuliza, inawezekanaje, wezekanaje? Sijawahi kusikia bikira akishika ujauzito. Hivi ngoja nikuulize, unafikiri Mariamu hakuwahi kusoma Isaya? Manake alishawahi kusikia kwamba prophet katabiri kwamba bikira atachukua nani? Lakini siku zote akiona hajioni yeye. Mariamu amewahi kusikia, ana habari kwamba bikira atakuja kuchukua mimba na huyo mtoto atakayezaa ndio atakayebadilisha ulimwengu. Lakini kujiona kwamba I am that woman haionekaniki kwake.
Akiangalia anasema hili jambo kwa sababu nabii kalisema litakuwa kweli, lakini sio kwa ajili. Nisikilize. Wakati angeangalia kwamba kuna vitu tayari alikuwa navyo, kwa sababu sifa mojawapo ni nani? Ni bikira, na yeye alikuwa nani? Kwa at least angeweza kuona akajiona anafanania. Lakini neno linapokuja kwa ajili yako, hata sifa ulizonazo uzioni. Ndio kwanza unaanza kujiona namna unavyofeli. Ndio maana unaanza kujiona namna ambavyo haufai. Unajiona namna ambavyo dhaifu. Na Mungu anafanyaga hivi ili kukunyenyekesha. Mariam akamuuliza, litawezekanaje neno hili? Ngoja nikuoneshe kitu ambacho malaika alisema. Mstari wa 35. Anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Hasemi ataingia ndani yako. Anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho ndicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Nisikilize. Anasema sikiliza, kwa sababu una neno ndani yako. Najua unauliza itawezekanaje? Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Manake juu yako Roho Mtakatifu atakaa. Anaongea nini malaika? Anasema sikiliza, kuna supervisor atakuja kusupervise. Atakaa juu yako, alafu akishakaa juu yako kuna kitu kingine kitafanyika. Anasema nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Hasemi zitakugusa. Anasema na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Wakati hiyo nguvu zimemfunika, Roho Mtakatifu yupo juu yake. Kumbuka, wakati wa uumbaji Roho Mtakatifu alikuja juu ya nini? Na kila kilichosemwa kikaumbika. Sasa anamwambia Mariam, sikiliza, huyu Roho atakuja atakaa juu yako. Alafu akishakaa juu yako, kuna nguvu za Mungu zitakufunika kila sehemu. Alafu hizo nguvu za Mungu zitasababisha neno lilioko ndani yako lianze kubeba mwili. Manake huko ndani kuna neno la wewe kushika ujauzito. Hizo nguvu za Mungu zikishakuja juu yako, kuna namna huko ndani ya tumbo lako itaanza kuungika mikono, itaanza kuungika miguu, zitaanza kuungika kucha. Alafu ghafla atatimia miezi 9, na hiyo miezi 9 kilichotamkwa kitakuwa halisi ndani yako. Lakini hivyo vitu vyote haviwezekaniki mpaka huyo Roho atakapokuja juu yako. Nisikilize, maono ulionayo, neno ambalo unalo ndani yako, ni rahisi na ni sahihi kuwa na doubt nalo, ni sahihi kabisa, it's biblical. Lakini nisikilize, kuna wakati dauti zako zitaondoka, na wakati wa dauti zitakapoondoka ni pindi Roho wa Mungu atakapokuja kukaa juu yako. Akishakaa juu yako, kuna nguvu zitakufunika, na hizo nguvu zitakazokufunika zitaanza kuhakikisha neno lililotamkwa ndani yako linaanza kuja kwenye uhalisia. Hapa ndo pale ambapo ulikuwa unahisi ndani yako kuna utumishi, alafu ghafla inafika sehemu ulikuwa unahisi, ulikuwa unaota, lakini ghafla unashangaa ndani yako kunaanza kutokea kitu kingine. Ndani yako ghafla unaanza kushangaa, unaanza kutaka kusoma neno.
Ndani yako unaanza kutamani kuanza kufundisha, huna pa kufundisha, unaandika kwenye status, unaandika kwenye social network, unaandika kwenye kila sehemu. Ukikuta watu watatu wanaongea, una share nao neno, wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Roho amekuja ndani yako na lile neno ndani yako linaanza kuumbika. Ndio pale ambapo mtu ameambiwa kabisa kwamba atakuwa mtu fulani, utakuwa mfanyabiashara mkubwa na hana chochote, lakini ndani yake anasikia nguvu. Ngoja nianze na kagenge. Yaani kwa ni kagenge, ngoja nitafute nazi, ngoja nitafute nyanya, ngoja nitafute pilipili, niweke nje ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu tayari Roho Mungu ameshuka juu yake na zile nguvu za Mungu zinaanza kutengeneza hicho kitu kuja kwenye uhalisia. Na huu ndo wakati ambao huyu mtu unaona anaanza kupiga hatua, anaanza kuingia kwenye kukifanya kitu, hata kama haelewi. Atashangaa, mbona mwanzoni nilikuwa ninaogopa kabisa kuanza, mbona mwanzoni nilikuwa naona aibu, lakini kuna nini kimetokea? Mbona kuna namna sasa hivi siogopi watu wakinicheka, ila kuna kitu tu kimetokea ndani yangu, kuna kaujasiri kameanza, alafu kananisukuma kupiga hatua ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wakati umefika, imefika mwezi wa 6, malaika amekuja na Roho Mungu amekuja juu yako. Nisikilize, neno ambalo liko ndani yako na ukubwa ulionao wa hilo neno na mazingira ulionayo hayafanyi hilo neno kushindwa kutimia. Ukiona unaanza kupata shida, itakuwaje kuwaje, jua ni kipindi ambacho sasa wakati umekaribia. Ukiona linaanza kukusumbua, jua wakati umekaribia. Ukiona unaanza kusema, hivi mimi itakuwaje kwaje, mbona nilikuwa najisikia hivi. Ukiona unaanza kupata shida yako ndani, ukiona huko ndani hakutulii, wakati umekaribia. Kuna kitu kinaanza kuumbika ndani yako. Nisikilize, kuna neno ambalo Mungu ameliachia ndani yako. Umewahi kujiuliza, itokee Roho Mungu atufunike wote, alafu vilivyopo ndani yetu vimanifest, kanisa litakuwa kwenye eneo gani? Umewahi kujiuliza kilichoko ndani yako, unachokiwaza, hilo neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ifike kipindi hilo neno limanifest, familia yako itakuwa kwenye eneo gani? Nilikuwa ninawaza nikasema, Mariamu hakujua kwamba yeye ndo mwanamke ambaye kuna vipofu macho yao kurudi wanategemea yeye kuzaa. Mariamu hakujua ili Lazaro aishi anategemea yeye kuzaa. Mariamu hakujua kwamba kuna hatima ya Sunbella kuhubiri kunategemea yeye kuzaa, kwamba kama yeye hasingezaa kuna vitu visingetokea. Nisikilize, neno la Mungu lililowekwa ndani yako limebeba hatima za watu. Kuna watu maisha yao yatabadilika siku hilo neno lililoko ndani yako likitoka nje. Ilikuwa ni ngumu kuelewa. Ilikuwa ni ngumu kuelewa kabisa kwamba maisha ya Sauli ili awe Paulo yanategemea mbegu iliyokuwa ndani ya Mariamu. Kama Mariamu hatamzaa Yesu, Sauli hatabadilika kuwa Paulo. Maana ili Sauli abadilike kuwa Paulo, lazima asikilize mafundisho ya Yesu. Mafundisho ya Yesu yako ndani ya tumbo la Mariamu. Kuna mbegu, kuna neno tayari liko ndani ya tumbo la Mariamu. Na hilo neno kama litatoka nje. Nisikilize, kuna watu ni ma general manager, kuna watu wana makampuni na watu hawana kazi. Ili watu wale wapate kazi, ni lazima neno lililoko ndani yako litoke nje. Ndio maana sio shughuli rahisi. Shetani akikuangalia anaona neno ulilolibeba. Wewe ukijiangalia hauoni ulichokibeba.
Mungu akikuangalia anaona neno aliloliweka ndani yako. Alafu Mungu anajua kuna majira. Mungu anasema hapana, hapana, ni lazima niandae semina, alafu huyu mtoto aje kuhudhuria semina ili nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke juu yake. Maana kama hiyo nguvu haitashuka juu yake, hawezi kuzaa. Hawezi kuzaa. Hawezi kuzaa. Ndio maana hilo neno umejitahidi sana kupambana nalo, umejitahidi sana kuacha, umejitahidi sana kutokulifikiria, lakini linapiga kelele ndani. Lakini linapiga kelele. Unaweza ukafanya vitu vingine vyote, lakini linakurudisha pale pale. Maana vingine vyote unavyovifanya hakuna cha kusimamia, lakini Mungu analiangalia hilo neno, analiangalia hilo neno, na hilo neno liko ndani yako. Biblia inapozungumza kwa habari ya wanawake ni jeshi kubwa. Nisikilize. Nisikilize. Biblia inasema kwenye Warumi. Ngoja nikusomee mstari unaweza kuelewa. Warumi mlango wa 8 mstari wa 19 nasema hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Anasema maana viumbe vyote duniani, hasemi vitu, anasema viumbe vyote vilivyo hai na visivyo hai vinasubiria wakati wa kufunuliwa. Maanake hivi vitu vimefunikwa, maanake haya maneno yako, na anasema vinasubiria kwa hamu kufunuliwa kwa hao wana wa Mungu. Maanake viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwako. Na wewe ndio mwanamke ambaye tunakusubiria. Wewe ndio mwanamke ambaye tunakutazamia. Wewe ndio mwanamke ambaye tunakutegemea. Maana ndani yako tunajua kuna neno. Maanake Mungu hakuweka hilo neno kwa mwanaume, hilo neno aliliweka kwa Mariamu. Nisikilize, wanawake vitu walivyovibeba ni vya kugusa dunia. Ndio maana ili ulimwengu uharibike anapigwa mwanamke, na ili ukombozi uje anatumiwa mwanamke. Manake wanawake wamebebeshwa vitu vikubwa vikubwa. Kama ni uharibifu ni kwa kiwango kikubwa, na kama ni ukombozi ni kwa kiwango kikubwa. Na hao wanawake wako katikati yetu watakaoleta mabadiliko. I'm telling you, nilikwambia kama umehudhuria hii seminar, you are a game changer. Manake katikati yetu tuna kundi la wanawake wa kuleta mabadiliko, kwa sababu wamebeba majibu ya wengi, kwa sababu wamebeba hatima za wengi. Kuna sehemu tunatakiwa kufika, na wakati mwingine tunachelewa kufika kwa sababu kuna mwanamke mmoja tunamsubiria, yuko sehemu, yamkini hajaelewa, yamkini hakupata neno, lakini leo Bwana amelifunua neno. Na ndio Biblia inasema hata viumbe vyote tunasubiria, na Sunbella anasubiria, reality inasubiria, tunasubiria kufunuliwa, kufunuliwa kwa kile kilichoko ndani yako. Tuna neno tunalitamani kuliona kwako. Unaweza ukajiona mdogo, lakini nakwambia hata kama unajiona mdogo haibadilishi neno lililoko ndani yako. Hata ukijiona haufai haibadilishi neno lililoko ndani yako. Maria akasema inawezekanaje, inawezekanaje? Najua hilo ndo swali lako. Kila siku unasema inawezekanaje, inawezekanaje? Kuna vitu viwili, kuna neema ilikuwa juu ya Maria na nguvu za Mungu. Hazinunuliki. Hazihitaji connection. Neema ikija juu yako inafungua milango. Wanaanza kukutafuta, maana Mungu analiangalia hilo neno ili alitimilize. Wewe ndo mwanamke ambaye tunakusubiria. You are that woman. Wewe ndo mwanamke ambaye tunakusubiria. Wewe ndo mwanamke ambaye tunakusubiria. Wewe ndo mwanamke ambaye tunakusubiria. Wewe ndo mwanamke ambaye nchi inakusubiria. Kuna badiliko limekaa ndani yako, na siku likilipuka, na siku likiachiliwa, familia iliyokudharau, iliyokuona hauwezekani ukakuwa hivyo, watu ambao walisema wewe tunakujua. Umewahi kujiuliza marafiki wa Mariamu wakati ana mimba hawakumuelewa, lakini jiulize baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa, Walikuwa wanamwangaliaje Mariamu? Kama unafikiri nakutania, kamuulize mwenyekiti wa kamati ya harusi ya Kana. Bila Mariamu kwenye hiyo harusi wasingekunywa divai safi, wasingekunywa divai nzuri. Nakwambia baada ya Yesu kubadilisha maji kuwa divai, sifa zote, heshima zote hazikuwa tu kwa Yesu, zilikuwa kwa mama wa Yesu. Maana mama wa Yesu ndo alimwambia Yesu kwamba kuna jambo unalotakiwa kufanya. Kuna familia zinakusubiri. Kuna wakubwa wanakusubiria kwa sababu ya neno lililoko ndani yako. Nakwambia hautakufa kabla hilo neno halijatoka ndani yako. Mungu kukupa neema, listen to me. Unajua unaweza ukawa huelewi. Kukaa tu kwenye hii atmosphere. Kukaa tu kwenye hii atmosphere. Ukasikiliza, kukaa tu kwenye hii atmosphere. Roho Mtakatifu tayari kuna kitu anakifanya ndani yako. Ndio maana hajataka usiwepo. Ametengeneza kila mazingira ya wewe kuwepo. Kwa sababu for you being here, kuna kitu ndani yako kinafukuliwa. Kuna ukuu ndani wako unafukuliwa. Na utafika ambako Mungu anataka ufike. Nilikwambia mwanzoni, whether you believe it or you don't believe it does not change the truth. As long as umekuja duniani kuna neno umebeba. Na nisikilize, kwa nini haujafa mpaka leo? Kwa sababu Mungu hawezi kukuruhusu uondoke kabla hujatimiza kusudi lake. Ndio maana Mungu atazidi kumruhusu Roho Mtakatifu, na utakuwa ukiexperience nguvu za Mungu zikikufunika. Kwa sababu kwa namna ambavyo nguvu za Mungu zinakufunika, ndio namna ambavyo kilichoko ndani yako kinaanza kuachiliwa. Ndio namna ambavyo kilichoko ndani yako kinaanza kuungika. Ndio namna ambavyo kilichoko ndani yako kinaanza kuchipua. Usingekuwa na neno usingepata tabu. Wasio na neno hawahangaiki. Wasio na neno hawana vita. Wasio na neno hawakataliwi. Wasio na neno hawadharauliwi. Wasio na neno hawahangaiki. Lakini angalia mara ngapi Mungu unaona kama amekudisappoint, ukasema na sasa naacha wokovu, lakini hujaacha. Ulimwambia Mungu usiponijibu hili siendi tena kanisani. Mbona unakuja? Kwa nini? Kwa sababu ya neno lililoko ndani yako. There is something in you. I say there is something in you. There is something in you. Wewe ndio yule mwanamke ambaye tunakutaka. Wewe ndio yule mwanamke ambaye tunakusubiria. Wewe ndio mwanamke ambaye tunakutegemea. Kwa sababu ya ulichokibeba tutaona mengi. Kwa sababu ya ulichokibeba tutapata baraka nyingi. Kwa sababu ya ulichokibeba huduma ya Bwana itafika mbali na pakubwa, kwa sababu ya neno lililoko ndani yako. Inamisha kichwa chako chini. Kuna watu ambao wameshakata tamaa. Ndani yangu tu nilikuwa nataka niondoka, lakini nasikia ndani yangu kuna urejesho. Nasikia tu kuna upako leo wa urejesho. Ukiwa umekaa hapo hapo, Roho Mtakatifu atarestore. Nguvu ya Mungu itakushukia hapo ulipo. Nguvu ya Mungu itakushukia hapo ulipo kwa ajili ya restoration. Yes. Kuanzia leo hilo neno utaona linakuja, linakuwa halisi kwako. Kuna wakati ilifika ukawa kama hauamini tena. Restoration inafanyika sasa. Yes. Upako wa Roho Mtakatifu. Kuna watu leo hii wataanza kuota ndoto zisizokuwa za kawaida. Kuna watu Mungu ataanza kuzungumza nao. Msiwabebe watu, acheni tu hapo hapo walipo. Yes. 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 Ili wingu likuchague na wewe kwa ajili ya hilo neno, ili wingu lifuate hilo neno. Nasema hilo wingu lifuate hilo neno. Ili wingu lifuate hilo neno. Lifuate hilo neno.
Lifate hilo neno, lifate hilo neno, lifate hilo neno, lifate hilo neno, hilo neno uliopewa, hilo neno la Bwana, hilo neno la Bwana ndani yako lililokuwa limesinyaa sasa, ulilokata nalo tamaa. Yes, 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 yes. Linauishwa kwa upya, linauishwa kwa upya, linauishwa kwa upya, linauishwa kwa upya. Ndio wewe tunayekusubiria, ndio wewe. Ndio maana Bwana yuko juu yako sasa, ndio maana Roho Mtakatifu yuko juu yako sasa, kwa sababu ni wewe, kwa sababu ni wewe, kwa sababu ni wewe, kwa sababu ni wewe. You are the one, you are the one, you are the one, you are the one, you are the one. Tunakusubiria, tunakusubiria, tunakusubiria. Hautaacha, hautakata tamaa. Nasema hautaacha, hautakata tamaa. Hata kama unatuangalia uko online, nasema hautaacha, hautakata tamaa, hautaacha, hautakata tamaa. Popote ulipo, popote ulipo, mpaka hilo neno litakapokuwa halisi, mpaka hilo neno litakapokuwa halisi, mpaka hilo neno litakapokuwa halisi. Kuna wengine wamesema, Bwana tumechoka, tumechoka, tunajua lakini tumechoka. Yes, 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 yes. Huo upako unakuja juu yako. Restoration inafanyika ndani yako. Restoration inafanyika ndani yako. Hilo neno linauishwa, linauishwa tena, linauishwa tena, linauishwa tena, linauishwa tena. Maana ndio wewe uliyekusudiwa, ndio wewe ambalo neno limekuja kwako, ndio wewe ambaye Bwana amekusudia. You are that woman, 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 you are that woman. Ndio wewe, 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 ndio wewe. Ndio wewe uliyekusudiwa, ndio wewe ulioandaliwa. Kuna wanawake wenzako wanasubiria, kuna wake wenzako watasogea, watasogea kwa sababu wewe umesogea. Na Bwana hatakaa kimya. As long as hilo neno liko ndani yako, I prophesy to you now. I prophesy to you now. Hilo neno litakuwa halisi. Hilo neno litakuwa halisi kwako. Hilo neno litakuwa halisi kwako. Utaishi kwenye hilo neno. Utaishi katika hilo neno. Utaishi katika hilo neno.
Hallelujah. Hallelujah. Father, we are grateful. Father, we are grateful. Mungu tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya urejesho. Asante Bwana kwa ajili ya urejesho. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we honor you. Thank you, God. Asante Bwana kwa neno lako la wakati. Asante Bwana kwa neno lako la wakati. Asante Bwana kwa ajili ya urejesho. Asante Bwana kwa kuwa tunajua siku ya leo kuna namna ambavyo Mungu umetouch our life in a different ways. We praise you. Thank you, Father. In Jesus' name. Hallelujah.